Popote pale ulipo, hii ni Manara TV. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Sasa eneo hili la Kariakoo jijini Dar es Salaam, hususan mpakani mwa soko la Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Zawadi pale, kumekuwa na adha za chemba za maji taka na kujionea hali jinsi ilivyo. Mtazamaji, kama unavyoona, watumiaji wa barabara hizi na njia hizi wameshindwa kutumia barabara hii maana imetuama maji, na wanadai kwamba kuna adha kubwa ambapo inafikia hata baadhi ya uchafu kuonekana ukiwa unaelea juu ya maji haya. Mtazamaji, kama unavyoona, maeneo mengine pamekuwa pakifurumia mithili ya maji yanayochemka, lakini hayo ni maji taka. Tumezungumza na wafanyabiashara nao wana haya ya kusema. Unaitwa nani na unajishughulisha na nini hapa?
Mimi naitwa Alice Magoto, ni mfanya biashara mdogo mdogo.
Na una muda gani tangia umeanza kufanya biashara mtaa huu?
Na zaidi ya miaka 4, 5 hivi.
Ni adha gani ambazo mmekuwa mkikutana nazo sasa?
Ni kama unavyoona ndugu mwandishi, hii hali haipendezi kabisa. Afu ukiangalia tuko mjini, tunajiita tuko katikati ya jiji, afu hali inakuwa kama hivi. Zaidi ya miezi mitatu maji yanatoka kila sehemu. Tunakushindwa hata kufanya kazi. Ndio, kwa hiyo ukiangalia mazingira halizishi kabisa.
Kiafya imekaaje?
Kiafya ni hatari kabisa. Yaani ni rahisi hata kupata magonjwa ya mlipuko.
Na kuna taarifa ambazo mnatoa kwa uongozi kuhusiana na hili swala?
Tumetoa sana na hata juzi walipigiwa simu hawa Dawasco wakasema atakuja, mpaka leo hajaja.
Hatua gani ambazo nyie sasa kama wafanyabiashara mnazichukua?
Hatuwezi kuchukua hatua zaidi ya nyie kutupazia sauti, kwa sababu nyie ndio kila kitu ambayo unaweza mkatupaishia mpaka hata wakubwa wakajua zaidi. Sasa sisi tunaongea, unatafuta wahusika, wahusika hawana habari na sisi. Kwa hiyo nakuta saa nyingine tunaangalia tu kama unavyoona mazingira yalivyo, hata biashara inakuwa ni shida. Tunaona biashara kama hizi hapa, lakini ukiangalia mazingira yenyewe haruhusu kufanya hii biashara. Sasa tutafanyaje na tutatokea vipato hapa hapa?
Kwa hii hali ambayo unaiona sasa hivi ni hali ya kawaida au ndio inakuwaga hivi au kuna muda inazidi hivi?
Kuna muda inazidi kabisa, yani unakuta mpaka saa nyingine uchafu unatoka kabisa yani. Acha hayo maji unayoona, kuna muda unatoa kinyesi kabisa. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kabisa. Sasa sijajua nyie mtalifikishaje hili swala, lakini kwa kweli imekuwa kero.
Wito wako sasa kwa uongozi wa mahali hapa?
Wito wangu mimi uongozi wajitambue, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona uongozi haujitambui. Kama ungekuwa unajitambua isingekuwa inatokea hali kama hii. Na viongozi wanapita, sio kama hawapiti, wanapita viongozi wanaona mazingira kama haya. Sasa tunasema uongozi wetu huu kuanzia wa chini umelala, kwa sababu kama usingelala usingekuta hali kama hii. Ukienda hata huko chini hivyo hivyo, kila sehemu inavuja, kila sehemu inavuja. Yaani ni rahisi hata kupata magonjwa ya ajabu ajabu.
Unaitwa nani na unajishughulisha na nini hapa?
Sultani Sefu Mkagire.
Ndio Sultani, unajishughulisha na nini hapa?
Nauza ndizi sokoni Kariakoo, Shimoni, barabarani, Tandamti na Sikukuu.
Umekuwa ukikumbana na adha gani eneo hili?
Nakumbana na mavi yale yanatoka chemba yanakuja hapa. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo yale mavi kila siku asubuhi tunatoa.
Chanzo cha hali hiyo ni nini hasa?
Ni uzembe wa wafanyakazi wenyewe wa jiji.
Hii hali imekuwa ikidumu hapa kwa muda gani?
Hali inadumu toka anzishe mvua mpaka dakika hii, hali inaendelea.
Kwa sasa hivi ina muda gani?
Sasa hivi kwa muda huu na mwezi mmoja sasa hivi.
Mwezi mmoja. Uzembe uko wapi?
Uzembe kwa watendaji.
Ndio.
Sababu gani kaongekuwa anakuja hapa akiona chojua wazi kwamba kuja kutimua vitu barabarani, lakini hii hali kama unavyoiona.
Ndio.
Sawa.
Ndio. Nini sasa kifanyike? Unashauri nini kifanyike?
Uongozi wenyewe waangalie hali halisi hii, wa mashine zipo, magari yapo ya kunyoa maji machafu. Sawa. Kwa nini yasitumike?
Ndio.
Kila siku tunakoga mavi tu hapa.
Ndio. Unaitwa nani na unajishughulisha na nini hapa? Naona nyama nyama zinaendelea hapo.
Sisi ni wafanya biashara dogo dogo wa machinga.
Ndio.
Tupo tunatafuta riziki hapa.
Chemba zinatoa maji. Hii hali imeanza lini?
Hii ina muda kiukweli.
Ndio.
Na tumejaribu kufuatilia, kuongea na viongozi. Wao wamesema hili swala wanalifuatilia.
Ndio.
Lakini kiukweli kabisa sisi linatugharimu kidogo, kwa sababu wanaopita kununua wanajisikia vibaya.
Ndio.
Kwa hiyo hata manunuzi yamepungua kiukweli.
Ndio.
Watu hawalizishwi na hali kama hiyo.
Ni athari gani sasa ambazo umekuwa ukizipata eneo hili?
Kuzipata tunasemwa tu, wakati mwingine wateja wanazungumza, bwana fanyeni utaratibu, haya mambo haraka yaondoke hapa kusudi watu wakae kwa ukaribu.
Na uongozi wenyewe mkiufuata kuzungumza nao kuhusiana na hali hii, huwa wanachukua hatua gani?
Kwa kawaida huwa wanafuatilia. Kuna wakati yanakuja magari yananyonya uchafu hayo, yanatoka, lakini anaweza ukakaa wiki moja ukasikia hali tena imejirudia.
Sasa nini kifanyike unadhani? Nini kifanyike ili hii hali ikomeshwe kabisa?
Wao wa karibu na kusapoti mambo kama haya, kwa sababu wanajua mara kwa mara maji yanajitokeza hapa. Wao wanasapoti mara kwa mara kupitia kuona je, ile hali bado inaendelea au imeacha kabisa.
Mtazamaji wa Manara TV, hapa pembeni yangu nipo kwenye moja kati ya chemba ambayo sasa hii sio maji peke yake, hata baadhi ya uchafu kama unavyoshuhudia hapo kwenye kioo chako unaonekana ukipanda juu. Niko na moja kati ya mfanyabiashara na mkazi wa eneo hili, naye ana haya ya kuchangia kwako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Juma.
Hii hali hapa inadumu, hii huwa inakuwa inadumu kwa muda gani?
Hii hali kipindi cha mvua inatokeaga hali kama hii hapa.
Ndio.
Chemba, kuna hii chemba hii hapa ya kwanza, kuna ya pili ile pale, kuna ya tatu ambayo ipo Narun'gombe pale chini. Ni vyemba ambazo zinasumbua sana katika huu mtaa. Inatokea hali ya uchafu kujaa ndani, maji yanatokeza nje. Hali hii inakuwa hairidhishi kwa wafanya biashara au hata wapita njia. Kutokana na hali hii inaleta wenu mchafu mzito unapanda juu, alafu jua likishawaka kama hivi unakauka, gari ikipita vumbi lile ndo bakteria ambao watu wanapata madhara.
Ndio. Sasa wewe unadhani nini kifanyike ili kutokomeza kabisa swala hili?
Swala hili lipo chini ya uongozi. Kwa hiyo viongozi wa mtaa, viongozi wa afya wale wazungumzie vitu kama hivi katika hali ya uangalifu wa binadamu. Kutokana na mauchafu yale ndo ambayo yanatoka juu. Yakishatoka juu, bakteria tuseme wapo nje nje, magonjwa yapo nje nje katika masuala mazima ya afya.
Mtazamaji, hizo ni kero kutoka kwa wananchi wa mtaa wa Tandamti na Sikukuu, Mchikichi na Sikukuu na mitaa mingine hapa jijini Dar es Salaam, ambao wamelalama na kuiomba serikali kujitahidi kuangalia namna yoyote ya kuondolea adha hii. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Victor Ford Mwakabungu na hii ni Manara TV.